Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammad abduhu wa rasuluhu balagha risalatan wa ada al-amanata wa nasaha al-umma. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidul majid. Amma ba'd, faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote nahusia nafsi zenu pamoja na kuhusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuwenye kufanikiwa katika maisha hapa ya duniani na kesho akhera. Swala la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lina umuhimu sana ndugu zangu Waislamu, na lina faida kubwa sana kwetu sisi ndugu zangu Waislamu, na faida iliyokuwa kubwa sana ni kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie nasi tuwe katika kundi lenye kumcha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani takatifu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, latarkabunna tabaqan an tabaqi. Sadaqa rasulun nabiyul karim. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Aya hii ndio itabeba anwani yetu ya khutba yetu ya Ijumaa leo inayosema hatua za mwanadamu. Anwani yetu ya khutba yetu ya Ijumaa leo, hatua za mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya hii tulofungulia khutba yetu ya Ijumaa leo, la tarkabunna tabaqan an tabaqi, lazima kila mmoja wetu apitie hatua baada ya hatua. Ukizingatia kwa makini kabisa aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyobeba anwani yetu ya khutba yetu ya Ijumaa leo, utagundua kwamba lazima kila mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tupite hatua baada ya hatua. Ukitoka hatua fulani, basi lazima upite hatua fulani ndio uende hatua fulani. Na ufafanuzi wa aya hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala hadathana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa sadiqul masduq, ametuelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa yeye ni mkweli mwenye kukubaliwa. Inna ahadakum yujmau khalquhu fi batni ummihi 40 yauma nutfa, hakika si vinginevyo kila mmoja wetu katika sisi linakusanyika umbile katika tumbo la mama yake siku 40 tone la manii. Thumma yakunu alaqata mithla dhalika, kisha linakuwa pande la damu. Thumma yakunu mudghata mithla dhalika, kisha linakuwa pande la nyama. Thumma yursalu ilaihi almalaku, kisha anaagizwa malaika, fayanfakhu fihi ruha, ili akapulizie roho. Wayumaru bi arba'i kalimatin bikatbi, na uamrisha malaika huyo kuandika mambo manne: rizkihi, riziki ya yule kiumbe, wa ajalihi, na muda wake, wa amalihi, na matendo yake, wa shaqiyu au said, na baya yake na jema lake. Baada kupitia hatua hizo, kisha huyu mtu ndio anakuwa mumayiz, mwenye kupambanukiwa na akili. Kwa maana hiyo anaajibikiwa kisheria, na hapo sasa ndipo inapoanza kalamu yake kuandikiwa mema yake na mabaya yake, na kuamrisha yale yalokuwa yanahitajika kuyafanya ayafanye, na yale mabaya alokatazwa kuyaacha. Ndiyo tafsiri hii la tarkabunna tabaqa an tabaqi. Wanazuoni wamekubaliana kupitia aya hii kwamba kila mwanadamu atapitia hatua baada ya hatua. Wakatuelezea kupitia Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Rum aya 54 pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, Allahu alladhi khalaqakum min dhafi thumma ja'ala min ba'di dhafi quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwati dhafa wa shaybatan yakhluqu ma yasha'u wa huwa al-alimu al-qadir. Allahu alladhi khalaqakum min dhafi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye alokuumbeni kutokana na udhaifu. Thumma ja'ala min ba'di dhafi quwwa, kisha akajalia nguvu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada huwa unyonge. Thumma ja'ala min ba'di quwwati dhafa, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia baada nguvu unyonge tena. Wa shaibata, na ukongwe. Yakhluqu ma yashau, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaumba atakavyo. Wa huwa al-alimu al-qadir, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi na muweza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi hatua, ndugu zangu Waislamu, lengo lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatujulisha ili tujue sisi ni nani, udhaifu wetu unatokana wapi, kwamba sisi si chochote mbele yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana anatuweka hatua baada ya hatua. Inatakikana sana ndugu zangu Waislamu, hizi hatua baada ya hatua tunazozipita tuyafanye kila yale ambayo yamekumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukipitia hatua ya uzima, basi ule uzima wako upitie katika yale ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Latarkabunna tabaqan an tabaqi, kila mmoja wetu lazima atapitia hatua baada ya hatua. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Alivyotufahamisha la tarkabuna tabaqa an tabaq, anamaanisha tujue hali zetu na tujue uhalisia wetu. Ndugu zangu Waislamu, muda wowote utatoka hatua hiyo uliokuwa nayo kuelekea hatua nyingineyo, kama hii aya ambayo nilosoma ya surati Rum, Allahu alladhi khalaqakum min dhafi thumma ja'ala min ba'di dhafi quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwati dhafa wa shaybatan yakhluqu ma yashau wa huwa al-alimu al-qadir. Ndugu zangu Waislamu, wakati kipindi ambacho una nguvu, basi jitahidi sana kutumia nguvu yako kwa kuyafanya yale ambayo yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kutumia ile nguvu alokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe ndio ukawa sababu ya kuwadhulumu watu kupitia nguvu zako, ikawa ndo sababu ya kugombana na wenzi wako kwa kutumia nguvu zako. Jua baada ya hizo nguvu zako mbele yake kutakuwa kuna unyonge. Kwa hiyo ukiishi vizuri katika nguvu zako, basi vile vile ndio utaweza kuishi vizuri katika unyonge. La tarkabuna tabaqa an tabaqi. Tuombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila hatua ambayo tunayopita toka tumetoka tumboni mwa mama zetu mpaka hivi sasa tulivyo, na hatua ambazo mbele ambazo tulizokuwa nazo. Tuombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye mapungufu atusamehe. Tuombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia hizi hatua tunazokwenda nazo, basi atujalie tu wenye kutenda matendo yenye kumridhisha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimman ja'alna yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. La tarkabunna tabaqa an tabaq. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammad abduhu wa rasuluhu fa salawatullahi wa salamu alayhi wa ala alihi bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu, nausia kwa mara pili nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kufanikiwa katika maisha hapa duniani na kesho akhera. Swala la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ameeleza katika baadhi ya sura katika Qur'an takatifu, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameatilia mkazo sana katika maneno yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam swala la kumcha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na faida atakayopata mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anwani yetu ya khutba yetu ya Ijumaa leo, hatua za mwanadamu, la tarkabunna tabaqa an tabaq. Kila mmoja wetu lazima atapitia hatua baada ya hatua. Sasa hatua ambayo utakayopitia, basi pitia katika hatua kwa kufanya yale ambayo yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama hadithi ile ambayo nilosema kwamba mwanadamu hukusanyika katika tumbo la mama yake siku 40 tone la manii, kisha inakuja tone la nyama la pande, mpaka anapulizia roho, mpaka anaweza kuzaliwa, ananyonya, anaachaziwa, mpaka kufikia hatua ya kufa. Baada ya kufa tutafufuliwa, baada ya kufufuliwa tutahesabiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi zote ndio latarkabunna Tabaqa an tabaq, hizi hatua lazima tutazipita. Kwa hiyo mimi na wewe tujitathmini, ndugu yangu Muislam, hizi hatua tunazozipita tunayafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia, au tunaona tu tunakwenda tunakwenda tunakwenda? Kaa ujue hizi hatua zinakwenda, umri nao unakwenda. Mifano tunayo, tumeishi na wazee wetu, tumeishi na walimu wetu, leo hatupo nao. Hii ndio la tarkabunna tabaka an tabaqi. Kwa hiyo tumwombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hizi hatua tunazozipita ziwe wenye kumridhia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu wenye kusikia maneno mazuri na tukafata, na mabaya tukayaacha. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda al khulafai arba'atil kiram أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وكافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولا ذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
Hii ni Mtoro TV.